Lakini ndugu zangu, kujiweka pembeni na siasa, kujiweka pembeni na siasa, matokeo yake ndiyo kote tulikopita, kila eneo katika mkoa wa Kigoma, kila jimbo tunaambiwa watu wanabambikiziwa kesi, watu wanaporwa mashamba yao, watu wanavuna wanaporwa mazao yao, watu wanapigwa, watu wanatekwa, watu wana mateso makubwa, hawana huduma nzuri za kijamii, barabara hakuna, maji hakuna, vituo vya afya havina madawa, havina wauguzi, matatizo katika kila sekta, kila sekta. Ziwa limefungwa, yani huku kwetu Tanganyika limefungwa, kule Burundi sijui wapi huko kwenye ziwa wanaendelea kuvua, ila huku tu sisi watu wa Kigoma na Watanzania hatutakiwi kuvua kwenye ziwa moja ambalo nchi nyingine wanaendelea kuvua. Kwa hiyo kuna sheria mbovu zimetawala katika nchi yetu na zinatokana na Chama cha Mapinduzi, za hawa viongozi ambao siku ya kupiga kura nyinyi wananchi mnaacha kujiandikisha kwanza, pili mnajitia mkobize na shughuli zenu. Ah, siasa bwana. Hapana, siasa itaathiri maisha yako. Ni mara ngapi kiongozi wetu wa chama amekuwa akisimama imara kutetea wananchi na serikali inasikiliza yale ambayo Zitto Kabwe amekuwa akisema. Kulikuwa na bei ya mafuta hapa ilipanda, ACT Wazalendo chini ya Zitto Kabwe akasema ili kuwasaidia bodaboda na wananchi nauli zisipande, serikali itoe 500 kama ruzuku iingize kwenye bei ya petroli ili bei isipande, kwa sababu nauli zitapanda na mambo mengine yatapanda. Imekwenda wakatupinga, CCM wakashangilia bei ya petroli ilivyopanda, tutaendeshaje nchi bila kukusanya kodi, bila kukusanya kodi. Ikaendelea, Zitto alipopiga kelele, CCM serikali ikapunguza 500 kwenye petroli. Wale wale waliokuwa wanashangilia wakashangilia tena eti kwamba CCM chama sikivu. Nyinyi si mlimshangilia huyu? Mfano wa pili, watozo walikuwa wanaweka tozo kwenye simu, ukituma wanachukua hela na yule anaenda kutoa wanachukua hela. Tukamwambia huu utaratibu gani wa kodi? Zitto Kabwe na ACT Wazalendo ikapiga kelele, hamuwezi kuwabana Watanzania wako vijijini, watoto wako mjini Dar es Salaam, anamtumia mzee wake shilingi 5,000, basi inachukuliwa Dar es Salaam kule na utu ikitumwa 500 inachukuliwa na CCM. Huyu mzee naye akienda kwa wakala akitaka kutoa nako wanachukua. Wakaambia huu sio mfumo mzuri wa kodi. CCM walishangilia wakati tozo zimewekwa kwenye miamala ya simu. Tulipopiga kelele ilipoondolewa, CCM wale wale wakashangilia Samia msikivu kaondoa tozo. Sasa hatuwaelewi wenzetu hawa ni viumbe wa aina gani? Yaani jambo likifanyika hivi wanashangilia, likifanyika vinginevyo wanashangilia.